TBC Kagera.
Uongozi wa mkoa wa Mbeya umefuta hati miliki ya kiwanja namba 1 Kitalu CC iliyotolewa na idara ya ardhi na mipango miji ya halmashauri ya jiji hilo katika eneo la chanzo kikuu cha maji.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla ametoa agizo kwa mkuu wa wilaya ya Mbeya pamoja na mkurugenzi wa jiji hilo kuhakikisha wanafuta hati hiyo kwa kuwa imetolewa kimakosa. Tuungane na mwandishi wetu Hosea Cheyo mwenye taarifa zaidi.
Bado mzimu wa utoaji wa hati juu ya hati umeendelea kuligubika jiji la Mbeya baada ya idara ya ardhi na mipango miji ya halmashauri hiyo kutoa hati juu ya hati katika kiwanja mali ya shirika la utangazaji Tanzania TBC eneo la Iwambi mjini Mbeya. Sasa ni katika chanzo cha maji kikuu cha Ruanda Nzovwe imefahamika.
Fidia ile eneo kama unavyoona hapa na unaona kwamba tulikuwa tumepanda miti lakini hakuweza kuondoka kwa wakati ule mpaka mwaka jana ambako tuliweza kumfidia na kumpa hela zake. Sasa kilichokuwa kimeshangaza zaidi ni kwamba ile hati badala ya kutupa hati zote mbili, moja ikawa amepeleka kukopea mkopo kwa sababu kuna hii sehemu na ile sehemu ya kule.
Hati imetolewa kwenye chanzo cha maji. Hata uongozi wa mtaa wa Mwakibete wanashangaa hati juu ya hati.
Fanyika mazoezi kama haya sisi hatushirikishwi. Baadaye inakuja migogoro, inaonekana hata sisi inaonekana kwamba sisi siku ya siku tunalaumiwa kwamba sisi ni sehemu ya matatizo kama haya. Sasa nikuombe mkuu wa mkoa kwamba haya naomba hili jambo mliangalie, kwa nini jambo limefikia sehemu kama hii.
Naomba hawa watu wanaojitutumua na kuweza kuleta vurugu, kukata miti ovyo, kuharibu fensi, kama inawezekana waweze kuchukuliwa hatua, mkuu wa mkoa.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla akiendelea kujitambulisha katika taasisi mbalimbali za serikali, amefika katika mamlaka ya maji safi na maji taka ya jiji la Mbeya. Ameshangazwa na utoaji wa hati juu ya hati ya viwanja vya serikali.
Kwa hiyo la kwanza kwamba hapa hakuna shughuli yoyote inayofanyika zaidi ya mamlaka ya maji. La pili, natoa tena fursa jiji, mkuu wa wilaya na huyu mtu hapa, tukutane ofisini. Atapewa kiwanja huko na sisi tutafuta hiyo hati. Tutawasiliana na waziri kufuta hiyo hati. Hatuwezi yani itakuwa ni serikali ya ajabu inayojikanyaga kwenye sheria zake, kwamba yupo mtemi mmoja anakaa hapo hapo kwenye chanzo cha maji. Hatuwezi kufika huko.
Kisheria tu hairuhusiwi kutoa hati juu ya hati. Kwa hiyo ni swala ambalo kama kiongozi siwezi kulientertain, na kwa kweli kama kuna maafisa ambao wamekuwa na tabia hizo za kutoa hati juu ya hati, ni uvunjifu wa taratibu, na wale ambao tutawatambua tutachukua hatua za kinidhamu immediately.
Lakini vile vile maeneo mengine yote ambayo ni vyanzo vya maji, nafikiri tulishakubaliana na mkurugenzi wetu tutahakikisha yanapimwa ili waweze kuwa na hati, wasiweze kuingiliwa na mtu mwingine yote.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea wa TBC.